تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ndugu zangu katika imani popote pale mlipo duniani, moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam tupo na shekhe wetu mpendwa ambaye amefanya ziara muhimu katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya da'wa. Namwomba Allahu jalla jalalu ujio wake uwe ni faida kwetu sote na uwe ni sababu ya kututoa katika kiza kutupeleka katika nuru kwa idhini yake yeye Allahu jalla jalalu.
Amin, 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 amin.
Naam, Sheikh Rashid, karibu sana katika kipindi hiki, na moja kwa moja twende katika mada ya leo.
Asante sana, asante sana. Jazakallah khair. Naam,
Tunazungumzia Palestine, ni kadhia yetu sote, na toka Oktoba nadhani 7 umekuwa mbele sana katika kulani yale ambayo yanayofanyika kule.
kabisa. Ndio, ndio.
Haukuwa na uwezo wa kwenda Gaza moja kwa moja kupigana, lakini umekuwa bega kwa bega kuhamasisha Waislamu na kuwaelewesha Waislamu nini kinachotokea.
Naam, naam. Ndio.
Sasa nataka tufahamu wajibu wetu sisi Waislamu ambao tuko mbali na Gaza, tuko mbali na Palestine katika kadhia hii ya Palestine.
Naam. Ndio. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna hadhi ummatukum ummatan wahida, hakika umma wenu huu ni umma mmoja, wa ana rabbukum fa'budun, na mimi ni Mola wenu basi niabuduni mimi. Kwa mujibu wa aya hii inaonyesha kwamba chochote kile kitachompata muumini katika sehemu yoyote ile duniani basi kinakuhusu wewe, kinanihusu mimi. Akiumizwa nimeumizwa, akifurahi nimefurahi. Na leo watu wetu wa Palestine wanapata na yale ambayo hayamfichiki mtu yoyote katika ulimwengu mashariki na magharibi. Sasa wewe kama ni Muislamu umefanya nini toka kadhia ya Palestina imeanza? Je, umetetea? Je, umeitangaza? Umewajulisha watu haki za Waislamu ambao wanakandamizwa kule na Mazayuni katika jiji letu nzuri la Gaza au Palestine kwa ujumla? Je, uliposikia kwamba kuna akaunti aminifu ambazo labda unaweza kuchangia chako, ulichangia? Je, usiku na mchana unaombea dua? Kwa hivyo hii kadhia isije ikafahamika kwamba ni kadhia ya Waarabu peke yao, kadhia ya nchi fulani ambazo zinaizunguka Palestine. Hadhi qadhiyatuna, ikiwa kama kweli tunajali thalithu alharamain sharifain, msikiti mtukufu wa tatu kwa daraja katika Uislamu, basi lazima jambo hili litakuhusu sana na utalitetea, bal utachangia kwa chochote, kwa nguvu, kwa hali na mali, kuhakikisha kwamba gurudumu la ushindi au kufika katika malengo ya kurudisha msikiti wa Al-Aqsa umekuwa sababu, wala usisimame pahala pabaya siku ya Kiyama kujikuta kama mimi nisikia tu nikawa nakula mandi na sina habari, wala kama vile jambo hili linamhusu Mwarabu alikuhusu wewe au mimi halinihusu min babi aula.
Kuna hii kauli na ni kauli mbiu yetu sote, mkono kwa mkono hadi peponi.
Ndio hadi pepo. Naam, naam.
Sasa mimi nasema mkono kwa mkono hadi uhuru wa Palestine, na hii umekuwa ukiitumia, huenda ukawa labda hujafahamu.
Allahu akbar. Naam, ndio,
Mwisho wa kila clip ambao umehamasisha Palestine, uhuru wa Palestine, mkono kwa mkono hadi peponi, imekuwa pia ni hamasa ya kuwahimiza Waislamu wote duniani tushikamane kwa pamoja, tuwatetee ndugu zetu katika imani.
ndio. Na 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 naam, naam.
Na kidogo kumalizia, tuele, naam,
Hapo samahani, nilikuwa nilibadilisha kabisa wakati wa Al-Aqsa. Klipu zote za Al-Aqsa ukiangalia nasema mkono kwa mkono hadi Al-Aqsa.
ndiyo, alhamdulillah, mashallah, mashallah, mashallah. Naam, kwa kumalizia kabisa, mimi na simu yangu hii, kupitia simu yangu hii mimi siwezi kufika Palestine.
Ndio, ndio
Wajibu wangu kwa ajili ya kusambaza uelewa kwa wengine kuhusiana na Palestine ni upi?
ujumbe.
Kwa kumalizia,
Wallahi, ukipata clip ambayo labda inatoa ukweli na uhakika na haki za ndugu zetu wa Palestina, jitahidi sana isibaki katika simu yako, wala usije ukasema bwana yeye naogopa hili wala lile.
ndiyo, isibaki katika simu yangu.
La, wao hawaogopi kutua usiku na mchana, wanaua tena kikatili, kinyama, wanasema nini Waswahili, wanaua kikambari, kimbari, wanaua kimbari, mauaji halaiki, wanataka kuteketeza ndugu zetu, kuichukua Al-Aqsa kama vile ni ya kwao.
Sahihi. Kimbari, mauaji halaiki. Ndiyo.
Kwa hivyo ikikufika clip yote ambayo inatetea au inahamasisha masuala mazima ya kuwanusuru au kuchangia michango katika akaunti aminifu, narudia tena akaunti aminifu, basi usichelewe kabisa kuchangia chochote ili usimame pazuri mbele ya Allah siku ya Kiyama.
Naam, ndugu yangu katika imani, hakikatan tumeyasikia maneno mazuri ya shekhe wetu mpendwa, Allah mtukufu amhifadhi.
Amin.
Amezungumzia clip ambazo zinaonesha uhalisia kile ambacho kinachotokea Gaza. Basi unaweza ukajiuliza, mimi clip hizi nitazitoa wapi? Kwa sababu watu wengi hawazitumi. Basi moja kwa moja nenda Instagram, andika Rashid Shukeri, utakutana na klipu mbalimbali zinazohusiana zinazohusiana kadhia ya Palestine na kuhamasisha uhuru wa Palestine. Moja kwa moja kutoka Dar es Salaam. Na shekhe wetu leo nadhani ndio safari ya kurudi Oman.
Safari kurudi Oman inshallah taala, hapa nyumbani kule nyumbani.
Inshallah Mwenyezi Mungu akusafirishe salama, urudi salama kule nyumbani. Karibu sana.
Jazakallah khairan, barakallahu fikum.
Mkono kwa mkono hadi peponi.
Alivyoona hadi al-Aqsa.
Wassalamu alaikum hadi al-Aqsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallah khair.